Hili ni jiko la kuchomea nyama. Kwa nje ukilicheki liko kwa hivi. Naenda kufungua ndani tuone jinsi lilivyo. Na hivi hapa ni vifaa vyake, baadaye tutavibachika ndani yake, utaweza kuona jinsi lilivyo. Hapa nafungua ndani, huku ndani liko kama hivi, na hili tundu hapa kwa ajili ya upepo ambao utakuwa unapuliza kwa ajili ya kuchochea moto. Hii flat bar hapa kwa ajili ya tray ambayo inabeba mkaa itakayokuwa inakuja inakaa hapa. Okay, tunaenda kupachika kimoja baada ya kingine, utaona jinsi linavyokaa mwisho wa siku baada ya kupachika vifaa vingine. Hii ni tray ambayo inabeba mkaa, tayari tushapachika kwa ndani, iko hivi. Naenda kuchukua ile grili ambayo itakuwa inabeba nyama, nayo tutaipachika hapo. Grili ndio kama ilivyo. Ukitaka kuchoma nyama zako unaweka hapa juu, lakini hili una uwezo wa kulivuta nje, linatoka kwa staili hii ili uweze kufanya kazi zako na kutoa kuweka mkaa, unalitoa. Baada ya kuweka mkaa unalirudisha, inakaa kwenye position. Kwa mbali kidogo inaonekana hivi. Hii nayo ni sehemu ya ukishachukua nyama yako huko, unaweza ukaiweka hapa eneo hili na kukatakata kwa ajili ya kuweka kwenye sahani na mteja anaweza akatumia au wewe mwenyewe, sababu hili ni jiko dogo sana la nyumbani, lakini kwa wale nyama choma wadogo wanaweza akatumia kwa ajili ya biashara zao. Hii hapa ni exhaust, moshi unatokea hapa kwenye hizi tundu. Hii sehemu ya kuegeshea nyama inaweza ikatoka ukachomoa na kurudisha. Kwa huku nyuma liko kama hivi. Hii ndio ile sehemu yetu ambayo ile tundu naliona kwa ndani kwa ajili ya kuingizia upepo. Unaweza ukafunga, ukifunga liko hivi na ukafungua. Kwa jiko letu ndivyo ilivyo. Kwa huku pembeni inaonekana hivi, na humu lina bolti, imetengenezwa kwa bolti ambayo unaweza ukafungua hizi stendi hizi zikabaki peke yake, na huku chini hivi kwa ajili ya kusafirisha sehemu yote kiurahisi zaidi. Unaweza kufungua bolti hiyo, hii stendi ya huku ikabaki kama ilivyo, na ile ya kule ikabaki kama ilivyo, likaweza kuingia hata kwenye buti ya gari ndogo kwa ajili ya out camping. Kwa leo tuishie hapo, tucheki kwa video zingine. Karibu sana.